Tazame Bwana rekabashenterebozaka, wengine muhamishwe katika viwango ambazo mumekuwa mkitembelea, viwango za maombezi ya mawazo uondolewe. Seketari maganda rabosha rekamazeketaerabi seketari maganda. Wengine usikie utamu wa maombezi, usikie utamu wa kupenya. Seketareboza. Petro mtumishi wa Bwana Yohana akiwa katika kisima cha Patmo akabebwa na Roho. Si wengine mubebwe na Roho. Mambo ambayo nataka kuwavudisha, ambayo nataka mukaelewe. Reka baganda rimazaka, oh rimashenterebozaka, reka baganda rimazekete. Si ni wakati wa kugeuzwa, si ni wakati wa kugeuzwa, wakati watumishi wa Bwana. Oh rabosha rimaganda rimazaka, rabosha rimazekete. Wanafunzi walipanda na yeye mlimani, si walibadilishiwa sura, si walibadilishiwa mioyo, si walifunguliwa macho, wakaanza kuona vile ilivyo katika ulimwengu wa roho. Ambia Bwana, geuza mawazo yangu. Reka baganda rimashaka. Mpaka wakamwambia Yesu, turuhusu tujenge nyumba tatu hapa, moja yako, moja ya Elija. Seketari maganda reka baganda rimazaka. Si umwambie Bwana utukufu wako ukanivunike, ukanivunike. Rakata rabosha rima. Kuanzia siku ya leo, wengine ukatembea katika viwango vingine vya maombezi, wengine ukasambishwe na Roho wa Bwana. Shakatarabosa rimaganda. Wengine ukahisi utamu wa kutembea na Roho Mtakatifu. Reka baganda rimazaka. Wengine mujazwe na hizi nguvu. Reka bashenterebozaka. Mambo madogo ilikuwa inakushida, sasa uanze kuyashida. Mapepo ambayo ilikuwa inakukibisha, sasa uweze kuyateketeza. Si wengine mukajazwe na moto. Reka mashenterebozaka, reka baganda rimazekete. Ambia Bwana, ninajiachilia. Kila moja jiachilie. Fungulia Bwana moyo wako, mwambie Bwana, ninajiachilia, ukatenda na mimi jinsi upendavyo. Rakata rabosharima. Oigai, si kanisa la Bwana likibebwa na Roho, si watu wa Mungu watafurahia. Rekabashenterebozaka, si maisha ya wengi itabadilishwa. Reketarimaganda, ukakubali kugeuzwa ndia, ukakubali kuwa transformed. Rekabaganda rimazaka, in the mighty name of Jesus Christ. Nasikia kuna transformation rebosa kayande ya mawazo na ya nia, ya mioyo na ya kuelewa. Rekabaganda rimazaka. Oh God Almighty, mwambie Bwana nibadilishe, mwambie Bwana nibadilishe. Akikubadilisha kuna vitu utaelewa. Mwambie Bwana niondolee mambo ambayo ilikuwa inanizuilia, ilinizuilia kuelewa mambo ya rohoni. Seketari maganda rekabazaka yanderi mashanda rakatarabosharima. Muite Bwana dakika moja. Nasikia kuna transformation ina take place. Kuna watu watageuziwa mawazo yale walikuwa wanawaza wakiingia mbele za Bwana. Wengine ulikuwa unaingia katika maombi, mawazo mengi inakusanyika katika mawazo yako, unashindwa na kuomba, unaondoka kwa maombi. Si sasa uondolewe hiyo mawazo yote, mawazo ya kukuzuilia. Seketari baganda rabosha reketari mazeketa rabi. Oh, jiachilie, mwinulie Bwana mikono, ambia Bwana ninajiachilia. Wengine ni katika usemi, mutabadilishiwa kunena kwenu. Reka mazeketa rabi shakata rabosa ribaganda. Oh, sheketari mazekete. In the mighty name of Jesus Christ. Twanyenyekea Bwana, twanyenyekea Roho Mtakatifu. Jiachilie, jiachilie, wacha Roho wa Bwana akuhudumie, wacha vile Bwana anataka na wewe. Simama juu na miguu yako, wale wote tumeketi, ukamwinulia Bwana mikono.
Sheketari mazeketairabi rekabaganda rimasheketairi mazaya. In the mighty name of Jesus Christ. Oh, iribashererebo, jiachilie katika uwepo wa Bwana. Kuna vitu Bwana anaachilia. Rekabaganda, wengine waondolewe ukavu wa maombi, wengine waondolewe mawazo mengi. Wakati unaendaga katika maombezi, hapo ndipo ngome huwa zinainuka na zinakushambulia. Unajikuta umepigiwa simu nyingi, unajikuta umepatiwa mambo mengi ambayo inakuondoa katika maombezi. Ambia Bwana, ninajishikanisha na mawazo yako asubuhi ya leo. Shakateri maganda, jiachilie, jiachilie, jiachilie. Si kila moja ukajiachilie. Achilia mawazo yako kwa Roho Mtakatifu. Wacha Bwana akutembelee. Wengine utatumika katika zile viwango Bwana amekugojea katika jina la Yesu. Sheketari maganda raboshe, tuinuke na miguu yetu tukamwambie Bwana ni asante. Ambia Bwana ni asante. Ambia Bwana ni asante. Sheketari maganda rekabazeketaerabi shakataraboza maganda. Oiga, inataka tumwachilie Roho wa Bwana, maana kuna kitu Bwana anataka kutenda, maana kuna watu wanataka kuigisha katika viwango vyao. Wengine walizuiliwa sana hata katika eneo la maombezi, wamekaushwa maombezi yao, prayer life yao imepiganwa nayo kabisa. Lakini Bwana anasema ni kuachilia na achilia nguvu, ni neema mpya Bwana anaachilia. Mwambie Bwana, nimejiachilia kwako. Sheketari maganda rabosha rekamazeketaerabi, tukamwambie Bwana ni asante. Tunaposimama juu na miguu yetu na kupeperusha mikono yetu kwa Bwana, kila moja sikiliza Roho wa Bwana ndani yako. Wengine mtafunguliwa masikio na mlikuwa hamsikii sauti ya Bwana tena. Mlikuwa kuna mambo mlikuwa mmefungiwa msiyaelewe. Sauti ya Bwana ilikuwa imekatwa katika maisha yenu. Si sasa hiyo sauti ya Bwana irudi ndani yenu. Pokeeni sasa, pokeeni kunenewa tena na Bwana. Be revived. Nasikia revival inaachiliwa katika masikio ya wateule. Wataanza kusikia sauti ya Bwana upya, wataanza kuzungumziwa na Roho wa Bwana. Hey, sekretari maganda reketari mazaka reka baganda mashaka. Wewe ambaye ulikuwa umepotelewa na sauti ya Bwana, si sauti hiyo ikarudi sasa. Pokea sauti ya Bwana. Hey, shakatari maganda reka baganda mazaka. Wale mlikuwa mnaingia kwa maombezi mnalala, unakosa usemi, unakaukiwa. Si mbingu yako iliyokuwa imefungwa ifunguke sasa. Pokea neema ya maombi. Reka mazeketa rabi reka bashandari mazaka. Natangaza neema ya maombi. Wengine mtazama. Sheketari mazeketa rabi. Jiachilie, jiachilie, tukamwachilie Roho wa Bwana dakika moja. Kila moja sasa nena na lugha, kila moja sasa nena na ndimi. Wale unaweza kunena na ndimi nena, wale uneni na ndimi shukuru Bwana. Oh, ukijiachilia mbele za Bwana, kuna wengine watafunguliwa kunena na lugha, kuna wengine watafunguliwa kuwa na usemi, kuna wengine wataanza kunena na lugha mpya. Sakata raboza rima, ndimi zinaachiliwa, ndimi zinaachiliwa. Achilia ulimi wako kwa Roho Mtakatifu, wacha akafanye na wewe jinsi apendavyo katika hii wema. Nasikia kuna uponyaji una take place, kuna uponyaji wa Bwana, kuna uponyaji wa Bwana. Bwana anaponya watu wake. Pokeeni uponyaji wa Bwana. Sakata raboza rimaganda rekabazeketae ribashanda rakata raboza rima raboseketae rabi. In the mighty name of Jesus Christ. Kuna watu wataondolewa katika madeni. Kuna watu wataondolewa katika madeni. Hawatafuatwa na madeni haya tena. Hawatafuatwa na pingamizi. Hawatafungwa katika minyororo ya shida. Sakata raboza rimaganda Mwambie Bwana nimejiachilia katika area ile unagojea Bwana ndani yake, katika hiyo eneo wewe unagojea Bwana, mwambie Bwana nimejiachilia kwako. Si kila mmoja wetu kuna ile area unagojea Bwana akutembelee, ile ambayo imekuwa ndio ombi la moyo wako. Nasikia mbingu imefunguka. Nena, nena mbele za Bwana, ambia Bwana hiyo area unamngojea, na umwambie kwa imani, achilia Bwana kile unahitaji sasa. Si ametukusanya hapa ashughulikie mahitaji yetu, atupatie nafasi ya kumwabudu. Sheketari maganda rekabaganda rimazaka. Wakati tunamwabudu Bwana na yeye anashughulikia mahitaji ya maisha yetu, mwambie Bwana nimejiachilia. Oh, shakataraboza rekamazekete rekabashakayanda. Thank you, Holy Spirit of God. We worship you, dear Lord. Jiachilie, jiachilie. Wacha nguvu za Roho Mtakatifu zikubebe. Wengine shida zao zitasuluhishiwa hapa. Huwa tunatamaniwa twende mbele za Bwana asuluhishe shida zetu. Wengine shida zao zitasuluhishwa hapa. Wewe ambaye haujui hii siri, hii ni siri ya kumuita Bwana. Shida zingine zitasuluhishwa katika kujiachilia. Rakatarabosha rekabaganda rimazekete. Wengine Yesu mwenyewe atajitokeza kwao, na akijitokeza huwa anaachilia furaha. Yesu huwa anaachilia kicheko. Yesu huwa anaachilia amani. Yesu huwa anaachilia furaha. Oh, rabosha rimaganda anawapatia wengi tumaini. Reka mazeketa rabi, in the mighty name of Jesus Christ. Jiachilie, jiachilie mbele za Bwana. Mwambie Bwana nimejiachilia. Rakata rabosha rimaganda reketa rimazeketa rabi. Oh God Almighty, nataka tukampatie Roho wa Bwana nafasi. Tunapomwambia Bwana ni asante, kila moja sikia presence ya Bwana imekukalia. Kila moja ukahisi hizo nguvu za Bwana. Wengine zimeshuka ziwaponye, wengine zimeshuka ziwafungulie njia, wengine zimeshuka zisuluhishe shida zako, wengine zimeshuka ziwajeze na nguvu za kupenya. Rakata rabosheri maganda. Wengine nguvu za Bwana zimeleta revival katika maisha iliyokuwa imekaushwa. Rekabaganda rimazekete. Nasikia unyevunyevu wa nguvu za Bwana katika maisha ya wateule, wengine akirevive maisha yao, wengine akiwafanya upya tena. Mwambie Bwana nimejiachilia, jiachilie katika uwepo wa Bwana, katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Oh God Almighty. Shakata rabosharima rekabazeketa rabi. Holy Spirit of God, rekamazekete, tutembelea Bwana, tembelea nafsi zetu Jehova, tembelea mawazo yetu Bwana, kutana na mioyo yetu ribaganda. Tumekuja hapa ni kwa ajili yako. Oh God Almighty, have your way in our midst, oh God. Rekamazeketa rabi, tuwanyenyekea, tuwanyenyekea, tuwajiachilia, tuwajiachilia, twafungua mioyo yetu wazi mbele zako, ukutane nasi katika ibada hii. Pokea sifa Roho wa Bwana, pokea ibada ya shukurani. Sheketari mazeketa rabi, tunakutukuza Bwana. Mwambie Bwana ni asante, mwambie Bwana ni asante. Tunapomwinulia Bwana wetu mikono katika hiyo presence ya Bwana, tukatulize mioyo yetu, tukamwambie Bwana ni asante. Tunapompatia Roho wa Bwana nafasi akaweze kunena na maisha yetu. Oh, shakataraboza, nasikia uwepo wa Bwana ni mwingi. Mwambie Bwana rekabagana, geuza maisha yangu, geuza maisha yangu, usinipite unapozuru wengine, unapoachilia uwepo mkubwa kama huu Bwana, nisibaki nikiwa nimekauka wakati wengine unawazamisha. Si umwambie Bwana usinipite. Sheketari mazeketa rabi. Oh God Almighty, kile anagawia watu wake akipita si ya Kugawie kile anagawia watakatifu wakipita, watu ambao wamefungua mioyo yao, kile anaachilia ndani yao si ya kuachilia leo. Ambia Bwana, nimefungua moyo. Sheketa ribaganda rabosha reketa rimazeketa irabi. Oh God Almighty, shakata rabosha. Oh God Almighty, nataka tujiachilie mbele za Bwana. Oh sharabo zakayambo reketa rimazaka. Oh mfalme wa wafalme, have your way in our midst. Have your way, Agiba, have your way. Shakata rabose rimaganda reketa rimazeketa irabi. Have your way, Jehovah Mekadishkena. Have your way, Jehovah Elohim. Sheketa rimazeketa rakata rabosha rima. Ni wewe tunahitaji Baba yetu, ukaponye maisha yetu Bwana, ukaponye kanisa lako Jehova, ukaponye taifa letu Ribaganda. Ni wewe Bwana tunakimbilia, maana wewe ndiye msaada wetu wa karibu. Have your way, shakaterima reketarima zaka shakataribaganda. Ambia Bwana nitembelee, usikubali kutupita Mwokozi unapozuru watu wako Rabi. Oh God, rakateribaganda, si ni wewe ulitembelea Zakayo hata wakati haukuwa umepanga kuingia kwake? Si Bwana, yawezekana haukuwa umepanga kututembelea, lakini kwa sababu unapita Rabi sheketari baganda, tunalitia jina lako, tunakuita Jehova, tunakuita Elohima. Sheketerebozakayanda rekabaganda rimashaka reketarimazekete, usitupite Mwokozi. Si ni wewe ulisikia sauti ya Bartimayo hukuwa unakuja kumponya, lakini kwa sababu alielewa siri, si ulimponya kabla uende kule ulikuwa unaenda. Si ni wewe ulikutana na mama aliyetokwa na damu miaka 12? My God and my Father, haukuwa umekuja shughuli za kumponya, lakini alipoelewa siri, si Bwana ulimwachia uponyaji? Si utusaidie Bwana kuelewa siri hii, sheketa ribaganda, ili hata wakati haujakuja kwetu Bwana utaacha umetubariki, utaacha umetuponya, utaacha Bwana umeachilia uhuru katika maisha yetu. Tumejiachilia kwako, tumejiachilia kwako, tenda nasi jinsi upendavyo, my God and my Father. Sheketari baganda reketari mazekete rakatarabosha, wewe ndiye daktari wa madaktari, tunakutegemea wewe. Oh God Almighty, shakatarabosarima, in the mighty name of Jesus Christ. Sheketererebosa, mwambie Bwana nimejiachilia kwako. Pea Roho Mtakatifu nafasi, siku na mambo atakunenea. Bartimayo alielewa wakati Yesu anapita, akaacha shughuli zote za mawazo yake, akaacha shughuli za kuomba pesa, akaacha shughuli zote, akasimamisha, akalitia jina la Bwana, akamwambia Yesu, mwana wa Daudi, unihurumie. Sina wewe uache shughuli za mambo inakusumbua. Shakateri maganda, uelewe wakati Yesu anapita, uelewe wakati presence ya Bwana imeachiliwa, uelewe wakati Mungu amefungua mbingu. Sheketari maganda, Isaia mtumishi wa Bwana alielewa wakati mbingu imefunguka, akaingia katika kutubu dhambi na makosa, na hapo ndipo alitakaswa akabeba ukuu wa mwito wake. Si wengine uelewe mbingu imefunguliwa, iwe ni wakati wako wa kutubu. Makosa yote na dhambi zinaweza kukuzuilia.
Seketari maganda, tuenende mbele za Bwana dakika moja ya kumwambia Bwana umejisalimisha kwake. Reketari maganda rabosha rekabazeketairabi. Tuwanyenyekea Bwana, tuwanyenyekea Roho Mtakatifu. Mwaga moyo wako mbele za Bwana kwa dakika mbili. Mimina moyo wako kwa Bwana kutoka kilindini cha moyo wako. Hauwezi kosa maneno ya kumwambia Bwana. Wakati huu unasikia presence ya Bwana imejaa mahala hapa, na ni kupita, Bwana Yesu anapita. Kuna watu wataachilia uponyaji hapa, wale watakuwa wamejisikia kama yule mama aliyetokwa na damu miaka 12. Kuna watu watafungua macho hapa, watakaojielewa kama Bartimayo. Kuna watu watageuziwa maisha hapa, watakao kuwa wanajua wakati kama Zakayo. Shakateri baganda reketari mazeketa rekabaganda rimashaka. Hata kuna wengine wataponyewa watu walio mbali, watakao kuwa wamejielewa kama yule mkubwa ambaye alimwambia Bwana Yesu, haustahili kuenenda kwa nyumba yangu, lakini nena jambo, maana mtafanyikazi wangu mahali alipo nitaamini ya kwamba atapokea neno hilo. Wengine mtaponyewa watu wako mahospitali, wengine mtaponyewa watu wako mbali. Si lazima wewe uende pale, lakini Bwana ataachilia uponyaji. Seketari maganda, pokea na kuelewa hii siri sasa. Elewa siri hii, Bwana amekuja kuachilia siri yake. Rekabashanda rabozaka, anauliza ako wapi mtu ambaye ataelewa siri hii? Ataelewa siri hii, maana nitamfunika kwa manyoya yangu nikiwa Bwana. Mwambie Bwana ni asante. Wengine mtageuziwa maisha. Alitumania Kornelio wakati alielewa siri ya giving, akambariki, akabariki Ibrahimu wakati alielewa siri hii. Shakate ribaganda, sijui ni area gani unagojea Bwana, lakini wengine Bwana anasema ni siri mtaelewa. Ukielewa siri, kuna vitu utavuta kwa upande wako, utazivuta, wengine wabaki wakiuliza kwani ni nini anafanya? Kumbe ni siri umeelewa. Sina wewe utamani kujua siri hii, ukamwambia Bwana nisaidie. Shakata raboza rimaganda. In the mighty name of Jesus. Oh God Almighty, ribaganda shakate rimazeketa rabu rekabaganda ribashanda. Jiachilie katika uwepo wa Bwana tunapoenda kumalizia. Tukamuinulie Bwana mikono yetu, tukamwambie Bwana ni asante. Oh, shakata rimazaka. Elohi itano, Elohi you never fail. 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 Elohi itano, Elohi. Mwambie Bwana nataka kutembea na hizi nguvu zako. Na hizi nguvu za Bwana ni nyingi zimeachiliwa mahala hapa. Na nguvu za Bwana huwa haziachiliwi bure. Anaachilia ndio afungue watu walio katika vifungo. Anaachilia ili akomboe watu waliokamatwa. Anaachilia ili aponye watu Na magonjwa. Haustahili kutoka mahala hapa ukinena vile ulinena ukiingia. Unastahili kutoka hapa ukiwa umebadilishiwa hali. Si hiyo ndio ilikuwa sababu ya Bwana kumwambia Musa, nijengee hema ya kukutanika. Kila wakati watu wako wakutanikapo pale, nitasuluhisha shida zao. Si shida zako zisuluhishwe na Bwana katika hekalu lake siku ya leo. Si Bwana akutane na mahitaji. Mambo yale umekuwa ukinena na watu ukiwaambia shida zako, si sasa usimwage mbele za mwenye kutenda, ambaye anaweza kufanya, ambaye anaweza kutenda zaidi ya vile tunavyojua. Sheketa ribaganda rabosha, mambo ambayo umekuwa ukililia watu wakusaidie, si umwage moyo huo sasa kwa Bwana. Rakata rabosha rima, si yeye ako na uwezo wa kukutumania. Rebo zeketa rabi shakata raboza rimaganda. Si ndio sababu alimwambia Yeremia niite, akasema niite nami nitakuitika. Muite Bwana sasa. Nataka nikupatie dakika moja ya kumuita Bwana. Zungumza na Bwana, mjulishe hoja ya moyo wako. Rakata raboshe rima. Wengine mahitaji yenu ikilingana na mapenzi ya Bwana, hamutaondoka hapa kama hamujatimiziwa. Ikilingana na mapenzi ya Bwana, maana alisema muniombe according to my word. Shakata rabose rimaganda reketa rimazekete. Wacha hoja yako na ijulikane na Bwana, maana atakutimizia, atakutana na mahitaji ya moyo wako, atakushughulikia katikati ya ibada. Wengine mtaponywa katikati ya ibada, wengine shida zenu zitashughulikiwa. Mambo yale ilikuwa inakupatia wasiwasi na kustuka na kukatika tumbo. Si utulie sasa, tulia katika uwepo wa Bwana, tulia katika uwepo wa Bwana. Aliambia wana wa Israeli, stand still, mkaone wokovu wa Bwana anaoachilia. Wengine anawaambia tulia, tulia uone mkono wenye kuokoa wa Jehova, tulia uone vile yeye huwa anapigania watu wake. Tulia, tulia, tulia uone vile Bwana huwa anatenda. Shakate ribaganda, in the mighty name of Jesus Christ, twanyenyekea Bwana. Thank you Jesus. Nataka tukiwa katika huo uwepo wa Bwana tukamwambia Bwana ni asante tunaposimama na miguu yetu na tukapeperusha mikono yetu kwa Bwana, tukampe Bwana nafasi ya kutunenea. Tumenena mengi mbele zake, na sisi tukatuliza mioyo yetu sasa, tumusikilize, tusikie kile ako nacho ni kwa ajili yetu. Shakata raboza rima, simama, peperusha mikono yako. Wengine tukanyamazisha na kutuliza mioyo yetu, maana roho ya nabii hutii nabii, lakini wale wanawekwa sauti ya Bwana ndani yako. Wewe peperusha mikono yako kwa kusikiliza Bwana, na kile anaweka ndani yako unaweza kukiachilia. Tunapopeana nafasi tukamwinulia Bwana mikono. Sheketa rimazi.
Tukasikia sauti ya Bwana kwa aliye na sauti ya Bwana katika jina la Yesu. Peperusha mikono yako mbele za Bwana. Nasikia sauti ya Bwana inaachiliwa. Usiogope kuiachilia. Shakata rabosha. Hey, shikita. Thank you Jesus. Kila mmoja tumuinulie Bwana wetu mikono. Hey, shakata.
Tukasikia sauti ya tafsiri ya hizo ndimi katika jina la Yesu, ambaye Roho wa Bwana anaweka tafsiri ya hizo ndimi ndani yako. Unaweza kunena kwa utukufu wa jina la Bwana, ama sauti ambayo inaweza kueleweka kwa kila mmoja wetu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Shakata rabosha limaganda. Reka mazeke taira. Kila moja tuenende mbele za Bwana tukamwambie Bwana ni asante. Nasikia Roho wa Bwana akisema nikushuka, nimeshuka nikawafungue watu wangu. Wengine ni kuzuiliwa, walizuiliwa sana wasije wakatokea. Wengine ni kuachiliwa, waliachiliwa. Mioyo ambayo itawazuilia kutokea ni wakiwa kile mimi Bwana nilikusudia. Wanangu, wanangu, simameni, maana ni wakati wangu umefika nikaweze kuwafungua wengi katika umateka na katika mateso. Nami nitawasimamisha, nikuwapanda nitawapanda wote walio tayari, maana nimeshuka na msaada wangu uko mkononi. Nimekuja ili nikaweze kuwalipa. Si mwaka huu ni kulipa, nitalipa wengi. Nimekuja na baraka za wengi. Wanangu, fungukeni macho mkanione, maana ni kuachilia nitaachilia, na wengi ni uponyaji wenu mtapokea, asema Bwana wa majeshi. Nataka kila mmoja wetu tuenende mbele za Bwana tunapomaliza hicho kipindi, tukamwambie Bwana ni asante. Shakata raboza limaganda. Baba, tumekuja mbele zako, tunasema ni asante Roho Mtakatifu, tunasema ni asante ni kwa sababu ya neema hii ambayo umeiachilia miongoni mwetu. Kila mmoja ombea moyo wako dakika moja. Oh Rabi shakata raboza, mwambie Bwana nitembelee. Kiwango kile utapokea Bwana nacho, hicho ndicho atakutembelea nacho. Ukinyamaza usikilize wengine wakitembelewa, wewe utauliza walitembelewa lini? Lakini ukimuita Bwana na kumwambia Bwana nitembelee, si ni wewe binafsi atatembelea. Alitembelea oh shakata raboze Bartimayo kwa sababu ya kumuita, akatembelea Zakayo maana aliweka moyo wa kutamani. Ambia Bwana asubuhi ya leo, shakata raboze, nataka tukaweze kuomba tunapoenda kumalizia katika jina la Yesu. Na hizi nguvu za Bwana ni nyingi mahala hapa, uwepo wa Bwana ni mwingi mahala hapa, lakini wengine Bwana anasema wanajipima katika mioyo. Oh shakata raboza limaganda reka bazaka shakata raboze ribahanda rabosha limaganda, in the mighty name of Jesus Christ, oh God Almighty. Thank you Jesus, thank you Holy Spirit of God. Wacheni tukaombe. Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, tunanyenyekea mbele zako, tunasema ni asante. Asante Bwana kwa jinsi umetutembelea Baba yetu. Twakushukuru ni kwa ajili ya kuachilia uwepo wako. Twakushukuru ni kwa ajili ya kuachilia neema yako. Tuongoze Bwana na ukatubebe katika mabawa yako Rabi, ili kila mmoja wetu Bwana viwango ambazo unatamani tukatembelee na mambo ambayo Bwana unataka tukayaelewe ya rohoni, tukaweze kuyaelewa ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Twanyenyekea, twasema ni asante ni kwa ajili ya vile umetembea pamoja nasi na mpaka mahali umefika Baba yetu, tunakuita Ebeneza. Tuongoze Mfalme na ukatusimamishe katika mambo ambayo unataka tukatembee na wewe katika viwango vya undani sana. Tufungue macho Bwana. Si ni wewe uliona inafaa uwafungue wanafunzi wawili walioandamana na wewe bila kukujua macho, na ulipowafungua wakakujua. Na tunapomaliza kipindi hiki cha maombezi, Roho wa Bwana tumekukaribisha ukachukue ushukani ukatuongoze hata katika mambo mengine yote. Bwana tumekuachilia ili ukatuongoze. Pokea sifa zote na heshima, na tunaombea ibada hii mpaka wakati tutamalizia, nguvu zako zikaweze kutubeba. Twasema ni asante Bwana, twajiachilia na twakutukuza, maana hakika tumeuona uwepo wako. Pokea ibada ya shukurani. Tunaamini ya kwamba umetuponya, umeponya mioyo ya wengi na mawazo ya wengi, na tunapoendelea Bwana utazidi na kuponya maisha yetu, maana wewe ni mwema. Pokea sifa zote na heshima, maana ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, kushukuru na hata kuamini. Amen, amen. Tushangilie Bwana Yesu kwa makofi. Amen. Tushangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri.
Amen, amen, amen. Bwana awabariki sana. Tunaweza kuketi kidogo na niseme nimeokoka, Kristo ni Bwana. Namshukuru Bwana ni kwa sababu ya nafasi hii na kwa sababu ya kutupatia nafasi nyingine tukaweze kuingia katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nachukua nafasi hii niwakaribishe sana na ninamshukuru Bwana maana ninajua ni yeye ametenda hivi kutuleta katika nyumba lake ili tukaweze kusikia mawazo aliyonayo ni kwa ajili yetu. Kwa hivyo ningependa kila mmoja wetu chukue nafasi ya kumsalimia jirani yako, mkaribishe katika nyumba ya Bwana, mwambie karibu. Amen. Bwana asifiwe. Na mimi nawakaribisha sana na ningependa tuweze kuona neno kidogo tu. Na kwanza nishukuru Bwana sana kwa ajili yenu kuingia katika nyumba ya Bwana, na pia pamoja na wale wote tulikuwa na wao hapa siku ya jana. Tulikuwa na ibada ya Remnants na ikawa ndio ibada yetu ya kwanza sana ya kufungua mwaka huu, na hakika tulikuwa na maombi ya baraka. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Bwana kuna mahali alituigisha, na ninashukuru Bwana maana ninajua wale wote ulikuwa hapa, kama uliamini neno na uliamini mambo yale Bwana alikunenea, hakika kuna viwango hautatembelea tena, kwa sababu najua lazima katika ile kiwango Bwana alikusudia kukuweka. Bwana asifiwe. Unajua neno la Bwana linasema, na ningependa nisikie hilo, niweze tuone hilo neno ambalo Bwana ameweka ndani ya moyo katika kitabu cha James chapter number 1 na mstari wake ni kuanzia hapo mstari wa 5. Mstari wa 5 neno la Bwana linasema, lakini mtu wako kukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu wote. Ningeomba tu nitengenezewe hii microphone vizuri iache kukatika katika. Ikikatika itatutatiza. Ati lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa awapae wote kwa ukarimu, wala haki naye atapewa. Bwana asifiwe. Neno la Bwana katika Yakobo 5:1-5 akasema mtu yeyote akipungukiwa na hekima na amuombe Mungu. Kwa hivyo kuna vitu Mungu anataka tumuombe. Chochote kile unahitaji katika maisha yako, kama amefika kiwango cha kusema kama hata hekima imetupungukia tuombe. Alikuwa anasema tuombe kwa sababu gani? Wacha twende mstari wa akasema ila hata kama ni hekima anaitisha, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Kwa hivyo chochote Mungu anataka uombe ndio uweze kupokea. Hii ni mambo sana huwa ninapenda kufundisha na kujifundisha pia mimi na kujizungumzia, kwa sababu kuna siri moja huwa ninajua ya Mungu wetu. Hata kama unaweza kuwa muombezi namna gani, lakini uombe mambo yale unaombea ukose kuyaombea na imani, kuna vitu hutapata. Bwana apewe sifa. Na hii ndio kitu moja imefanya Wakristo wengi wawe wakiuliza Mungu maswali mengi. Kwa nini nimeomba? Nimeenda fasting ya 40, nimeenda fasting ya 21, nimeenda fasting ya 7 days, hata nikaenda 3 days dry, lakini nikimalizia kuna vitu Mungu hujatenda. In fact, ndani ya Bwana nimekuja kugundua ya kwamba kuna vitu twingi sana Mungu anatakaga tuchunguze, sio kutembea tu na barabara moja. Bwana asifiwe. Ndani ya hiyo highway kuna tu vitu twingi Mungu anataka tuwe waangalifu na tuweze kuangalia na kuchunguza sana, kwa sababu sasa hapa unaweza kushika highway ya maombi, lakini ile kitu Mungu anachunguza, anauliza mtu huyo ameomba gani? Bwana apewe sifa. Hiyo ni kizuizi moja inaweza kuzuilia maombezi yako kujibiwa na Bwana. Kwa hivyo tunapoelewa siri hii, na ndiposa mtumishi wa Bwana Yakobo aliandika, ndio tunapoelewa siri hii, maombi yako yote, iwe unaombea hekima, Bwana akupe ile hekima utaongoza nayo, iwe unaombea maisha yako binafsi, unaombea watoto wako, unaombea kazi yako, chochote utakuwa ukiomba, anasema ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Hebu sikia. Ati mtu, arudi tu kwanza hapo. Ati mtu mwenye anaomba na mashaka ni mtu yule anaombaga akimaliza kusema amen, mawazo ile alikuwa anataka kuondoa inamrudia ndani yake. Wapendwa, hapa nimekuja kuona ndio changamoto ya Wakristo iko. Maana Wakristo wengi tunatamani tutembee na Bwana. Na hapa sasa ndio viwango za Wakristo zinaachana.
Unakuta kuna mtu anaweza kuomba sana, lakini shida after kumaliza maombi na kusema amen, utamsikia mtu huyo tena akilalamika vile alikuwa analalamika kabla aingie kwa maombi. Hata akimalizia ndio ataendelea kulalamika. Sasa mtu huyu kweli unaona kama kuna kitu atapokea? Ni neno la Bwana linasema. So nasi tukiwa kanisa la Bwana, kitu moja ile tunahitaji kujifundisha kutoka hapa, kulingana na vile hata siku ya jana tulifundishwa sana na mtumishi wa Bwana na revelation kubwa sana. Kitu moja tunafaa kujua kutoka hapa ni kujua kuomba kwa imani. Jambo lolote unaombea, hata ukikutana na mtu kwa njia akwambie kwa nini tunaona maisha yako inakaa hivyo, mwambie maisha yangu ni mazuri kulingana na vile uliomba Bwana na ukaamini. Bwana apewe sifa. Kama uliombea Bwana vitu utapata, hata kama ni kazi unatafuta. Omba na uamini hiyo kazi nimeipata. Na ukienda kwa barabara hata mtu akikwambia wewe unaga kazi, mwambie mimi niko na kazi maana Bwana amenipea. Bwana asifiwe. Hiyo ni maombi ya imani, kwa sababu imani yako ndio itafanya vitu zikuje. Kuna neno nilikuwa natafuta na sijui nani atanitafutia hilo neno kwa haraka. Lile linasema ya kwamba ati Mungu anaingiaga kwako kulingana na vile wewe umembeba. Ukimbeba akiwa masikini atakuja kwako akiwa maskini. Ukimbeba kuwa Mungu mkubwa ataingia kwako akiwa Mungu mkubwa sana. Ukimuona akiwa kamungu kadogo, Mungu wako hawezi. Maneno ile unanenaga kwa kinywa chako inatuonyesha Mungu wako hawezi. Hivyo ndivyo ataingia kwako. Bwana asifiwe. Maana Mungu hupiga hodi kwa kila mtu kulingana na vile wewe umemchukua. Mimi nikiwa mchungaji hapa nimuone Mungu wangu anaweza fanya jambo lolote, hivyo ndivyo atakuja kwangu. Ukiwa pale umuone anaweza fanya jambo lolote, hivyo ndivyo atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Si unisaidie kugeukia jirani umuulize, wewe unachukuaga Mungu wako akiwa anatoshana namna gani? Muulize Mungu wake anatoshana namna gani? Na unajua vile Mungu wako anatoshana, tunajua kulingana na vile unaongea. Bwana apewe sifa. Maneno ya kinywa chako ndio inatuonyesha vile Mungu wako ako ndani yako. Tukisikia wewe ni mtu wa mashaka, tutajua wewe hakuna vitu utapokea. Bwana apewe sifa. Hata kama utaniambia pastor nimetoka fasting ya 40, nitakusikiliza vile unatoka unanena baada ya kuenda 40. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii maombi tunaomba si inafaa itubadilishe. Inafaa vile umeingia. Kama uliingia ukilalamika, ukitoka ndani ya hiyo maombi, na ndio tulifundishwa jana wale tulikuwa hapa Remnants. Tukafundishwa sana ati ni vizuri, na ndio naonaga sisi tunafika mahali tuna pause, tunaambia watu wote watulie, tupatie Roho wa Bwana nafasi. Ndio katika hiyo maeneo ya kutulia ya dakika 2, 3, 5 unaweza kusikiliza naye mbingu vile itakunenea. Ukisikia sasa utajua ile direction utachukua. Maana unaweza kuwa wewe ulikuwa unamwambia Mungu nibariki na hii, Mungu nifungulie njia hii, lakini wakati utafika mahali upause, upatie Roho Mtakatifu nafasi, usikie Roho wa Bwana akikukemea. Bwana apewe sifa. So akikukemea kuna kitu utachunguza hapo, umuulize kwa nini Roho wa Bwana umenikemea wakati ninakwambia hivi? Na wewe ukimpatia nafasi atakwambia ni kwa nini, na atakwambia kile anataka, na wewe ukiamini na ufuate mambo hayo itakuja kwako. So akasema maana mwenye shaka, ati Mungu anaonaga mwenye mashaka akiwa kama wimbi la baharini. Vile unaendaga baharini unakuta mawimbi inaenda huku na kule, kule inapelekwa na upepo. Ati hivyo ndivyo Mungu huwa anaona mtu yeyote ambaye anaomba lakini haombi kwa imani, anaomba kwa mashaka. Na akasema tuende sasa verse hiyo ingine, verse 7. Verse 7 anasema maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Hebu angalia neno la Bwana. Neno la Bwana linakujaga kama upanga. Ati mtu yeyote anaomba na mashaka. Unaingia kwa maombezi, unamwaminia Bwana vitu, ukitoka pale ni lazima ufinyilie moyo wako kuamini. Bwana asifiwe. Mioyo yetu saa zingine haitaki kukubali vitu zingine ambazo Bwana anataka kuachilia. Inatusukuma tufanye vile mwili unataka. Inatusukuma tufanye vile huo moyo unataka. Na ndiposa Daudi alinyamazisha moyo wake, akauambia utanyamaza na utulie na hautainama, kwa sababu ukiruhusu moyo wako ukucontrol, hapo ndipo utakuta mambo yale unafanya unayafanya na mwili, lakini hauamini. So usipoamini, aina ya watu hawa ndio wanalalamikaga sana mbele za Bwana, maana wanauliza, kwani tutagojea huyu Mungu mpaka lini? Kwani nitatumikia Mungu mpaka lini na hanigeuzi? Ni vizuri kuangalia utumishi wako ndani ya Bwana. Je, unamtumikiaga maana na vitu unataka akupatie? Bwana apewe sifa. Ama unamtumikiaga ukimwambia Bwana, kama vile mwimbaji aliimba akasema, ona ingiaga maundu maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ. Bwana apewe sifa.
Ona ingiaga macio manene ndina Jesu ndi sawa. Bwana apewe sifa. Maana utumishi wangu kwa Bwana simtumikie ati nifanye hivi ndio na yeye afanye hivi, kwa sababu hiyo sasa ni kubadilishana. Lakini kama ni ibada ninatoa kwa Bwana, niamini chochote ataniambia ama chochote mimi nitakuwa ninaombea na yeye atafanya. Anasema maana mtu kama yule asidhani ya kuwa kuna kitu atapokea kwa Bwana. Kwa hivyo nataka niwasihi watu wa Mungu, tunapomuomba Bwana, hakikisha mwaka huu Bwana ametunenea ni mwaka wa kubadilishia wengi maisha. Maisha haitabadilishwa tu kwa maombi, lakini hakikisha kila ombi unapoliomba, ukisema amen, unamwambia Bwana nimeamini. Bwana apewe sifa. Siku moja hivyo ndivyo mimi nilifanya. Bwana alinitokea usiku akaniambia nimekuponya, na ni kweli nilikuwa mgonjwa ule hujawahi ona. Mgonjwa ambaye hata anaenda ameshikiliwa na watu kwa sababu ya kizunguzungu, siwezi kujisimamisha. Lakini usiku ule Bwana aliniambia nimekuponya. Watu walijaribu kuni insist niende kwa hospitali, wanajaribu kuniambia mimi ni mgonjwa. Ni mimi nilisimama nikawaambia mimi si mgonjwa. Bwana asifiwe. Haijalishi hali ya mwili ilikuwa inaonyeshana sina nguvu. Na ni kweli mtu angenitazama na macho ya mwili hata angesema nikapewe kitanda Kenyatta. Bwana apewe sifa. Lakini mtu wangu wa ndani alikuwa mnono. Nilisikiliza mtu wa ndani. Watu wote waliniambia hapana, wewe ni mgonjwa. Niliwakemea nikawaambia no, mimi si mgonjwa. Mimi nimeponywa na Bwana, na nikaamini hilo neno na nikaliamini, na nilipoliamini leo hii niliponywa. Bwana apewe sifa. So na wewe vitu zingine, na ujue vitu zingine ni vita utapigana. Maana wakati naye Bwana anakuambia amekuponya, adui anajaribu kurusha mishale ndio aone kama ule uponyaji uliamini kabisa, aone kama hiyo hali ulikuwa unaombea uliamini kabisa, ili akiona vile umesimama hapo sasa ndio utapigiwa muhuri ya kwamba huyu lazima sasa kama ni hiyo uponyaji iwe complete kwake. Bwana apewe sifa. So neno la Bwana linasema katika tu hiyo Yakobo. Aha. Wacha tuone vile ninasema hapo chini kidogo, verse 7 verse 8. Inasema ya kwamba mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Mtu wa njia mbili husitasita katika njia zake zote. Kwa hivyo Mungu anatuambia tena, ukiomba usiwe mtu wa nia mbili. Bwana apewe sifa. Lazima hii sasa ninawafundisha nikielekeza kwa ile tulifundishwa, kwa sababu vile utachukua Mungu wako hivyo ndivyo naye ataingia katika maisha yako. Ikiwa wewe ni double minded person, unakuwaga na nia mbili, haujuagi uchukue direction gani. Unaweza kuwa umeshikanisha mambo mawili. Hii sana sana tunaambiaga hata watu wale ambao wanajua wameombewa kuwa hata wakazi wa madhabahu. Ukitumika kwa madhabahu moja na ingine, ujue umeanza kugawanyika. Bwana apewe sifa. Na katika kule kuna mahali utafika sasa unashindwa, niende nikafanye hapa ama niende nikafanye hapa. Ukianza hiyo sasa unajikuta sasa kuna vitu zimeanza kupata nafasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mahali umegawanyika. Ukifanyia kampuni moja kazi na at the same time unafikiria vile unaweza ingia kwa ingine. Bwana apewe sifa. Ukigawanyika kimawazo, hakuna mambo utafanya ikiwa complete. Upande huu utakuwa unafanya, hauwezi ukasainiwa wewe ni mtu mzuri sana kwa sababu hata upande huu uko. Bwana apewe sifa. Mimi kitu moja Bwana alinifundisha na ndio huwa ninapenda kufundisha watu wa Mungu. Kama amenituma hapa nitulie. Bwana apewe sifa. Akitaka kunituma pengine si ni yeye atasema. Yeye akisema najua tayari amenipigia muhuri mahali niko. Lakini mimi nikijitafutia ati niseme na mimi ni mjanja sana, nitakuwa nakula hapa na ninaenda pale na hakuna mtu atajua. Ndio watu hawatajua, lakini Mungu wa mbinguni kuna baraka hata achilia. Bwana asifiwe. Mtu huyu anaweza ishi miaka na miaka hata kama anatumiwa na nguvu gani, kwa sababu ulisema oh, wakati mdosi hayuko leo na toroka naenda kwingine na ninaajiriwa, nafanya kazi, napata pesa. Yani ile patience ama ile moyo wa kugojea ama ile moyo wa kutembea nia moja hakuna. Hiyo ikikosekana tena ni kizuizi cha kuzuilia mtu wa Mungu kutembea katika mawazo ile Mungu anataka. Kwa hivyo asubuhi ya leo ni wakati wetu mwema, hata tunapoendelea katika ibada hii, ni wakati wetu mwema wa kumwambia Bwana utusaidie katika kushika na kuamini kila neno lolote unanena kwangu. In fact Mungu huwa ananena tu. Kushika na kushikilia hiyo imani ndio mambo hiyo itendeke ni kwetu sisi. Bwana apewe sifa. Hii ni pamoja na wakati mtumishi wa Bwana alikuwa anahubiri, nikasikia ndani yangu vile tunasemaga ya kwamba kama hivyo nimesema hilo neno linasema ya kwamba mtu ambaye vile utachukua Mungu hivyo ndivyo ataingia kwako. Ukimwona akiwa Mungu mkubwa Atakuja kwako na hiyo ukubwa. Ukimuona akiwa Mungu mdogo, hivyo ndivyo ataingia kwako. Ukimwaminia mambo yako, hivyo ndivyo atakuja. Bwana apewe sifa. Unajua kuna watu nasikiaga wakisema, mimi hata nataka nisome first service maana ninataka kwenda kufungua biashara. Yaani mtu huyu hajafika kiwango cha kumwaminia Bwana. Naweza kukupatia siku ya Sunday. Bwana asifiwe. By the way, hizi zote ni level za imani. Unakuta kuna mtu anasema mimi hata pastor naona akinichelewesha sana maana natakaga nitoke church kwanza, anafanya hivi saa 4 niende nikafungue biashara. Na nikifungua, kwa hivyo nataka nipatie Mungu 1 hour nirudi kwa biashara yangu. Lakini mtu huyu anasahau Mungu amempatia siku ngapi? Siku 6. Bwana asifiwe. Wapendwa, mnajua ni kwa nini mnaona vitu nyingi na mapigo mengi yanaachiliwa na Bwana, shida nyingi na magonjwa mengi? Kwa sababu watu wamekuwa na shughuli nyingi, wamekosa kupatia Mungu nafasi. Unasikia mtu akisema, nilikuwa nimeitwa mahali twende kwa birthday ya mtoto wa rafiki yetu. Kwa hivyo nauliza pastor atamaliza saa ngapi niende kwa hiyo birthday? Bwana apewe sifa. Yaani unakuta vile mioyo yetu imekaa, hivyo ndivyo Bwana atatutembelea. Unakuta huyo mtu anasema nitaenda kufungua hiyo kazi. Si hivyo ndivyo amemwaminia Bwana? Bwana atatembea kwake na hiyo level. Kuna mwingine naye atasema, mimi ninasimama Bwana, kazi yangu iwezi ikafunguliwa Sunday. Kama Mungu unanitembelea, unitembelee jana Saturday, na zile hautaniletea. Kama Sunday ndio ilikuwa inafaa, Bwana nipokee hizi vitu zote, zingine niletee Monday. Si kuna watu wako na hiyo imani? Unasikia kuna mtu anasema mimi kama mimi siku moja nilisimama. Wapendwa, wacheni niwaambie, hii ni maamuzi mtu anafanya kwa moyo. Ukiamini wewe utaharakisha useme hata sitangojea ibada ishe kwa sababu nimeitwa na mama, na yule hata unapeleka hata hajaokoka. Wewe ndio unafaa kumfundisha wokovu. Bwana apewe sifa. Umuonyeshe kuna kuheshimu Mungu wa mbinguni. Akiona hivyo, kesho atakwambia shughuli za Sunday nimeacha, nitakufuata. Lakini sasa sisi ambao tumeokoka ndio tunafuata wale wako kwa dunia. Bwana apewe sifa. Je, Mungu atatutembeleaje? Unajua hii ni mambo tunafaa kuelewa. Elewa kutegea Mungu nafasi yake. Ukimtegea nafasi yake, kutoka hapo kuna vitu ambazo Bwana atakuwa anazifanya katika maisha yako na utaanza kuona mabadiliko. Kwa hivyo wakati tulikuwa tunanenewa mambo ya maombi, na mimi nataka niseme maombezi yako vile utayaomba, hivyo ndivyo itaonyeshana kile Mungu atatenda. Ndio unaona tunaweza kuwa wote ni wazuri, but tunapoingia level za kupenyeshwa na Bwana, sasa inategemea mtu huyu anaombaga moyo wake ukiwa namna gani, umegawanyika. Akiomba maombi yake inawekwa kando na Bwana. Je, anaomba namna gani? Ako na mashaka? Akiomba maombi yake inawekwa kando. Anaombaga namna gani? Ako na imani? Kama hana imani, maombi yake inawekwa kando. So Mungu anaingia kushughulikia maombi ya mtu wa kwanza ameamini kile ameombea, hata kama hakioni, anaamini. Na ndiposa tunasoma Biblia inatuambia Ibrahimu alimwamini Bwana na akahesabiwa kuwa mwenye haki kwa sababu ya kumwamini. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka tukamwambie Bwana ya kwamba atupe moyo wa kuamini na kumuomba Bwana, tusipokuwa na ile double minded, tusipokuwa na mashaka. Umwambie Bwana kuanzia sasa, badilisha maombezi yangu. Kwa dakika 2-3 tuenende mbele za Bwana, tumwambie Bwana. Ndio tunapomalizia hapo, niwaite waimbaji wetu watuongoze katika sifa. So nataka tumwambie Bwana, enenda mbele za Bwana. Nimesikia kuhimizika tuombe hivi kwa sababu kuna watu Mungu anataka kuwabariki, lakini maombezi ile unaomba, umeomba maombi miaka mingi sana lakini huaminiki. Vile uliingia kwa maombi ukitoka ikawa tu ni kama inafanana. Mwanzo wako uliingia kwa maombi ukiongea vibaya na unataka Mungu akugeuze, lakini hata ulipomaliza bado uliendelea kuongea vibaya. Kumaanisha hiyo wakati wa maombezi umekuwa nao haujageuza kitu katika maisha yako. Si tumwambie Bwana kutoka siku ya leo tugeuzwe na Bwana. Ulikuwa unaingia kwa maombi ukiwa na moyo wa kukwazika, na hata ulipomaliza. By the way, mimi kuna vitu natakaga kupima wakati nimeingia kwa maombi. Kuna vitu natakaga kupima. Nikiingia kwa maombi niingie na lengo na nimwambie hii kitu Bwana nataka uniondolee, ama hii kitu nataka ufanye hivi. Na ninapomaliza niangalie imani yangu kama nimemwaminia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwaminia Bwana vitu zingine utakuwa unaingia kwa maombi, ukitoka unasikia kuna mabadiliko. Enenda mbele za Bwana. Tumwambie Bwana atusaidie. Dakika moja, fungua kinywa chako ili wengine wetu kutoka sasa, maana Bwana ametufikisha mwaka wa kutubariki. Hatutaingia mbele za Bwana na mashaka. Hatutaingia mbele za Bwana katika moyo wa kugawanyika. Hatutaingia mbele za Bwana bila imani. Tutamuomba Bwana na mambo yale yote tutamuomba. Atatuongoza katika imani, atatuingisha katika maombezi ambayo tutaiomba kwa imani, naye atashuka kuitenda. Si umwambie Bwana nisaidie.
Inua sauti yako dakika moja, mwambie Bwana nikumbuke mahali ambapo sikuwa naomba na imani. Kuna vitu Mungu anataka tushike, lakini hizi vitu zinategemea imani yako. Hizi vitu zinategemea vile utamwaminia Bwana. Hizi vitu zinategemea vile utamwambia Bwana nimekuamini. Mwambie Bwana nipe imani, saidie kuamini. Mambo yale yote ninaombea. Wengine tunaomba vizuri, lakini tunapoondoka tunakuta hatuna ile imani ya kuaminia mambo hayo. Na wakati tunaona kumekuwa na changamoto kidogo, tunajikuta imani yetu imeondolewa kabisa. Mwambie Bwana nisaidie. Twanyenyekea Bwana. Shakata raboza limaganda. Tunanyenyekea mbele zako. Tusaidie Bwana kuwa na mioyo ya imani, ili mfalme mwema tukaweze Bwana kusimama mbele zako, na chochote tutakachoomba Bwana, neno lako linasema tukiomba kwa imani utatenda. Tukiomba Bwana na moyo wa kukupenda, tukiomba na moyo usiogawanyika, si kuna vitu Bwana umesema utaachilia katika maisha yetu. Ninakushukuru ni kwa ajili ya kila moja umemleta katika ibada hii, na ninakushukuru Bwana, maana utatuongoza kutembea katika imani. Ulisema chochote Bwana unataka tukaweze kupokea, tutakipokea kwa sababu ya kuamini. Na ndiposa ulihesabia mtumishi wako Ibrahimu kuwa mwenye haki, na ukasema yeye ni mtu ambaye utatembea na yeye, kwa sababu ulimhesabia haki kwa ajili ya kuamini. Alikuamini hata kwa mambo ambayo hakuwa ameona. Si uachilie hii imani ikaingie ndani yetu Bwana. Si wengine umetunenea kuhusu mambo unataka kutenda katika maisha yetu. Si utusaidie Bwana tukaweze kukuamini, maana ni katika kukuamini Bwana tutaweza kufanya mambo yale yakaweze kutimia. Shakata raboza limaganda reka mazeke tairabi reketa limashanda rabo zaka yande ribahanda. In the mighty name of Jesus Christ. Mwambie Bwana akujaze na imani. Kuna viwango Bwana anataka tukamweke. Wengine umeweka Bwana kiwango cha chini sana. Wengine umeweka Bwana na umemshikanisha na shughuli nyingi, mpaka wakati anakunenea unashindwa na kusikia. Si tumwambie Bwana tupatie moyo wa kukuelewa, tupatie moyo wa kukusikia, tupatie moyo ambao Bwana utafanya tukutegee wakati wako, ili mambo yale Bwana unataka kuzungumza nasi hatutaweza kuzuiliwa. Jiombee dakika moja. Nasikia kuna watu Bwana anataka kubadilishia maisha. Umeombea mambo mengi lakini hukuyaomba kwa imani. Simama tu juu na miguu yako dakika moja. Tukamwambie Bwana tunakuamini, tunakuamini, tunakuamini. Wengine ni imani Bwana anatamani kuachilia kwenu, ili umwaminie Bwana mambo yale yote unaomba. Maana kuna wengi wameombea mambo, na katika kuombea mambo haya Bwana kile alikuwa anahitaji kwako ndio atimize ni kuamini. Lakini wengine uliomba na ulipotoka hapa ukaendelea na ile roho ilikuwa ndani yako ya kunung'unika, ya kukwazika, ya kukasirika, ya kutokuamini. Bwana akakosa nafasi ya kutembelea. Shakata raboza. Nataka kuomba na watu hawa ambao unasikiaga ya kwamba mimi nimeomba lakini sina ule uwezo wa kuamini. Hata ukiombea mambo unasikia umeyaombea, lakini vile unaenda kuyanena baadaye, unayanena as if haukuyaombea, maana unanena tu vile inaendelea kuharibika. Wewe uhoyagira wira na ugetikiria Ngai. Unaombea kazi na unamwaminia Bwana ya kwamba kazi yangu itasimama, lakini ukitoka katika hiyo maombezi, mtu yule mtakutana na yeye utamsalimia, umwere uria wira waku withi. Hiyo ni kumaanisha uko na mashaka, haujamwamini Bwana. Kama wewe ni aina ya mtu yule, nasikia kabla sijaondoka hapa niweze kuomba na watu hawa, maana kuna imani Bwana anataka kuweka ndani yenu. Ibrahimu alihesabiwa kuwa mwenye haki kwa sababu ya kumwaminia Bwana. Inahitajika kama umeombea kazi yako na unamwambia Bwana, nimekuamini ya kwamba hii kazi umeinua, na yeye Bwana anakuambia kazi hii nimeinua. Ukitoka hapo, hata kama ni kila moja utakutana naye, wacha sauti yako ikawe moja na ile Bwana alikunenea. Kama wewe ni mmoja wa watu hawa.